Linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Karibu msikilizaji katika makala ya Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC. Ni makala ya kila wiki ambayo inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Kabisa. Wasimulizi wako ni mimi Margaret Richard na mwenzangu hapa ni Yusuf Mazimu, na katika mazungumzo yetu leo tunajadili, je, taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania zinatumika ipasavyo na wakulima?
Takriban maeneo mengi hapa nchini yataendelea kuwa makavu. Ngurumo za radi zinatarajiwa kuwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Mara, Mwanza pamoja na Kigoma.
Wataalamu wa kilimo wanaonyesha wasiwasi wao kuhusu huenda wakulima hawazitumii vyema taarifa husika.
Mtazamaji, kutakuwa na hali ya mvunguko wa mvua hususan kwa maeneo ya ukanda wa pwani kwa takriban.
Kwa Tanzania matumizi ya taarifa za hali ya hewa kwa wakulima bado sio sana ukilinganisha na nchi nyingine, lakini kwa kiasi fulani wanajitahidi, wanafuatilia, lakini bado.
Msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Huko tuambie kwa namna gani taarifa za hali ya hewa zimekusaidia wewe au mtu wako wa karibu katika kilimo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Takwimu za shirika la kilimo na chakula duniani FAO zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wanajishughulisha na kilimo kwa ajili ya chakula na kujiingizia kipato. Pamoja na kuwa kilimo ni sekta ya kipaumbele katika uchumi wa Tanzania, bado asilimia kubwa ya shughuli za kilimo zinategemea mvua na hali ya hewa kwa ujumla.
Na moja ya jukumu la mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania ni kutoa huduma za hali ya hewa katika sekta ya kilimo, ikiwa ni pamoja na taarifa, ushauri wa kitaalamu wa hali ya hewa kwa mkulima ili kumwongezea tija katika uzalishaji na kilimo chake kwa ujumla.
Maeneo mengi hapa nchini yameendelea kuwa makavu kama tathmini ya mvua ya saa 24 inavyoonyesha, na picha satellite inadhihirisha hali hii ambapo inaonyesha upungufu wa mawingu katika maeneo mengi hapa nchini.
Hapo unasikia mojawapo ya vituo vya televisheni nchini Tanzania inavyowasilisha taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.
Hali ya mawingu kiasi inaonekana katika maeneo ya ukanda wa pwani pamoja.
Lakini hoja tunayojadili ni kwamba je, taarifa aina hiyo zinafuatiliwa na kutumika ipasavyo? Mwandishi wetu Christian Edward kutoka Tabora anakuja na taarifa ifuatayo.
Ninapokelewa na sauti za ndege katika eneo hili tulivu.
Mimi jina langu kamili ni Juma Selemani Makindija. Hili ndo shamba langu lapata kama hekari 10 mpaka yani kule unaona hivi unazunguka hivi mpaka kule tulikoingilia.
Hapa unatarajia utavuna chochote?
Hamna chochote, nitavuna nini?
Mamlaka ya hali ya hewa huwa inatoa taarifa. Wewe huwa una kawaida ya kufuatilia au kusikiliza?
Nafuatilia. Walisema kwamba mwaka huu mvua zitakuwa chache, ndo nikajua kwamba ile chache niitumie, kumbe ndo nikapambana na janga.
Lakini waliwashauri kwamba mlime mazao yanayojihimili ukame.
Kulingana na hali ya hewa mpaka sasa hivi mbegu hata za mihogo hatuzioni ziko sehemu zipi. Ndio maana nikaamua kwamba nilime.
Kwa nini ukufuatilia na ukasema sasa mlime?
Unakuwa saa zingine wanapoongea yanakuja yanakuwa mabadiliko ya tofauti na jinsi walivyoongea. Ehe, unaweza ukawa wakasema kwamba mvua zitakuwa nyingi, saa zingine mvua zinakuwa chache. Basi mimi nikaona kwamba huo usemi wao ni wamesema, lakini sikuamini.
Lakini unaamini kama kila mtu akizingatia utabiri wa hali ya hewa tunaweza tukapiga hatua kwenye kilimo?
Unajua kama serikali ingekuwa inatambua kwamba hali ya hewa mwaka huu sio nzuri, ni mvua chache, ingekuwa inajitahidi sana, inatuletea pembejeo.
Unakumbuka wimbo mmoja wa Muumini Mwinjuma anasema mkulima kala mbegu?
Naukumbuka.
Unafahamu mashairi yake, unaweza kaimba kidogo?
Kwa kuwa mimi tena Kiswahili kinanisumbua kidogo, itakuwa shida kidogo.
Mkulima kala mbegu anataka kutuua njaa.
Ujumbe wa mwanamuziki huyu unasadifu kile kinachoendelea katika soko hili hapa wilayani Urambo.
Kwa 19.
Hili hapa bei kubwa sana mshikaji, mahindi mapya shilingi 20,000 debe kubwa.
Kutokana na jinsi tunavyolangua.
Mimi nilikuwa kama na hela kidogo tu mwanangu, sababu na siku mbili kama siku mbili hivi na makorogo nakoroga tu nyumbani uji tu mwanangu.
Kama shilingi ngapi ulikuwa unataka kupunguzia?
Na kama vile 3,000 tu mshikaji wangu, nataka niuzie hata kidogo tu yani ili kusudi nikasage nipate nani.
Hapana, haenei.
Malumbano baina ya mfanyabiashara huyu wa nafaka na mteja wake yananisogeza karibu zaidi.
Mimi naitwa Bakari Ramadhani.
Ile umesema unauza bei gani ile na debe moja?
Lita 20 shilingi 20,000.
Na gunia moja mnanunua kwa shilingi ngapi nyinyi?
Tunanunua gunia kwa shilingi 100,000 kwa hivi sasa ni mapya, 115,000. Mahindi kwa kweli ni machache sana.
Nini hasa sababu ya kupungua kwa mahindi?
Hali ya hewa imechangia kwa kweli, kwa sababu watu wengi wameathirika. Kuna wameathirika kimawe, wameathirika na hali ya hewa, jua.
Na kile kisado unaweza kuuza shilingi ngapi?
Kile kisado mwisho naweza kiuza 4,500.
Sasa huyu brother amekuja hapa, anakuomba walau muuzie hata kwa shilingi 3,000.
Hapana, haitatulipa.
Mrisho Hassan ndiye mteja anayegombea bei ya mahindi hapa.
Wakati kama vile huu mwanzo wa mavuno kwa tunanunua mahindi shilingi 3,000, 4,000, lakini sasa hivi debe la mahindi mapya tunaambiwa shilingi 20,000 na kidogo. Maana kwa kweli hali imekuwa ni ngumu sana.
Nini tatizo linalopelekea bei ya vyakula ipande hivi na mahindi hayo machache?
Kwa kweli ni hali ya hewa, sababu sasa hivi mvua maana ni chache.
Yumkini taarifa hizi za hali ya hewa zingelitumika vizuri, adha hii isingali kuwepo.
Taarifa hii ya mwandishi wetu kutoka Tabora Christian Edward inaonyesha namna wakulima wanavyoona umuhimu wa taarifa za hali ya hewa, lakini kuwajibika kwao kuzifuatilia kwa manufaa ya kilimo chao ni suala lenye ukakasi kidogo.
Lakini Yusuf, kufuatilia na kutumia taarifa hizi vizuri ni mpaka uzielewe. Sasa tujiulize, je, ni wakulima wote ambao wanaweza kuzitafsiri na kuzielewa taarifa hizi za hali ya hewa kwa namna zinavyowasilishwa?
Hiyo ni hoja na majibu yake yanaletwa hapa kupitia taarifa hii ya mwandishi wetu Fatma Mtemangani kutoka Morogoro.
Karibu tuweze kuangalia matarajio ya hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Maeneo mengi hapa nchini.
Nipo sebleni kwa Mama Anuari hapa Ulanga, Morogoro. Anaangalia taarifa mbalimbali zikiwemo za hali ya hewa. Kwa sababu lengo langu ni kuelewa kwamba je, katika eneo hili Mama Anuari anauelewa juu ya taarifa za hali ya hewa.
Huwa napenda sana kuangalia utabiri wa hali ya hewa kujua hali ilivyo kwa sasa hivi. Kikwazo kwangu mimi ni lile neno macheo na mawio, pia silifahamu vizuri kwa tafsiri nzuri.
Ulitamani uzifahamu vipi?
Nilitamani nizifahamu kwenye kuelimishwa, endapo kama watu wa utabiri kwenye utabiri wa hali ya hewa wangeweza kuweka angalau somo mojawapo kwa siku ambao waweze kutuelimisha.
Si Mama Anuari peke yake ambaye anakutana na vikwazo katika kuzielewa taarifa za hali ya hewa. Wapo wananchi wengine wanaopata shida kuelewa hasa maneno ya kitaalamu ambayo hayajazoeleka kabisa mitaani. Natoka hapa kwa Mama Anuari katika kijiji hiki cha Mahenge mjini, naelekea kwa Pili Antoni, ni kilomita kama 2 kutoka hapa nilipo. Nimefika hapa katika kijiji hiki cha Vigoi na kutana na Pili Antoni ambaye analia na taarifa za hali ya hewa.
Yaani ugumu kuelewa taarifa, sababu wanapotuletea taarifa kama vile machweo hatuelewi maana yake nini. Yaani ingekuwa wanatufahamisha kama mawio ni nini na machweo ni nini, tukakuwa tunaelewa.
Ungependa taarifa hizi zikufikieje na kwa namna gani ili uzielewe?
Wataalamu watufahamishe, watueleweshe vizuri, ili kusudi watu wote wa wilaya ya Ulanga, ili kusudi tuelewe, sio mimi peke yangu.
Katika kuzitambua taarifa za hali ya hewa kama ilivyo kawaida, nimefunga hatua mpaka kwa afisa ugani. Hapo niko na afisa ugani. Habari ya saizi?
Salama salama, ndugu mtangazaji, naitwa Frenki Mogi.
Jukumu lenu ni nini kuhakikisha kwamba mwananchi anazielewa taarifa za hali ya hewa na kuzifanyia kazi ipasavyo?
Kitu cha kwanza tunapenda kuwaambia wakulima wote kwamba hizi utaratibu wa hali ya hewa sasa hivi umebadilika sana, tofauti na mwanzoni tulivyozoea, kwa sababu sasa hivi kama tulikuwa tumezoea mvua zinaanza mwezi wa 10 mpaka wa 11, lakini kwa mwaka 2016 17 mvua zimeanza mwaka huu wa 2017.
Nini hatari ya mkulima kutofahamu taarifa hizi za hali ya hewa?
Hatari kwamba anaweza akapanda mazao mengine mvua zikakata kabla mazao hayajakomaa. Kwa hiyo ni hasara kwake na hasara kwa familia, hivyo inaweza ikasababisha familia kuwa na njaa kwa kipindi ambacho bado hakijafika msimu mwingine wa kilimo.
Kama hatari ndo hizo, kwa nini wapo mpaka leo wakulima ambao hawajui taarifa za hali ya hewa na nyie mpo kama maafisa ugani?
Sisi tunashauri wakulima kulima na mazao yapi walime. Hilo la hali ya hewa sana sana tumewaachia, tumegawanyika kidogo. Kuna watu wa utabiri hapa wilayani kwetu, jukumu lao kuwashauri wakulima mvua zinaanza kipindi gani na hali gani ya hewa ambayo inafaa kwa kipindi hicho.
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC. Hoja leo ni kuhusu taarifa ya hali ya hewa, na kwenye mitandao yetu ya kijamii huko tumekuuliza kwa namna gani taarifa za hali ya hewa zimekusaidia wewe au mtu wako karibu katika kilimo. Unaweza kuchangia pia kupitia 0785236938, na hapa Sara Mkongwa anakusomea ujumbe wako ambao umetufikia.
Asanteni sana Mary Goreti na Yusuf kwa kunikaribisha kusoma ujumbe. Nami naanza ujumbe kutoka kwa mwanadada anaitwa Grace Malim, yeye anapatikana kule Geita. Anasema ukulima tuna taratibu za kupuuza taarifa. Amos Chazi Roikiza wa Morogoro, wao unasema mimi binafsi zimenisaidia kwa kiasi kikubwa sana na taarifa zilizotolewa na mamlaka ya hali ya hewa, kwani nimekuwa nikijiandaa na kutayarisha mashamba na mbegu au mazao yanayoendana na mvua au hali ya hewa iliyoripotiwa kwa taarifa hizo. Jafet Isdori wa Rukwa, wao wanasema hali ya hewa imenisaidia sana katika kilimo, maana nimeweza kujua ni mazao yapi yanafaa kwa kilimo kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Nimalizie naye Emmanuel Maziku wa Mbezi, Dar es Salaam. Bado ipo changamoto kwenye ukweli wa hizi taarifa na muda wa kutolewa taarifa. Wakati mwingine taarifa zinatolewa kwamba mvua itakuwa chache, lakini kiuhalisia inakuwa kubwa, au taarifa inayotolewa muda ambao inakuwa vigumu kwa mkulima kuchanganua mazao ya kulima ili kuendana na taarifa husika.
Asante Sara. Mary, mimi nikuulize swali moja hapa.
Niulize.
We ni mkulima ama mfanyakazi?
Vyote.
Vyote. Kwa upande wa taarifa za hali ya hewa unazielewa vizuri Haya, muda mfupi uliopita tumesikia taarifa kutoka Morogoro kuhusu kutoeleweka vyema kwa taarifa za hali ya hewa hasa kwa wakulima wadogo wadogo ambao ndio wengi nchini.
Nilifuatilia kabisa. Ndiyo.
Bahati nzuri kwako umezielewa mwenzangu.
Ndiyo Yusuf, lakini hata mamlaka yenyewe ya hali ya hewa nchini Tanzania yenye jukumu la kuhakikisha taarifa hizo zinamfikia mkulima inakiri jambo hilo.
Ni kweli Mary, na hapa meneja msimamizi wa utendaji wa vituo pamoja na huduma za hali ya hewa kwa jamii kutoka mamlaka hiyo Bi Helen Msemo, ambaye amezungumza na mwenzetu Humphrey Mgonja, anaeleza.
Mamlaka sasa hivi ina mpango wa kushirikiana na Baraza la Kiswahili kuwa na maneno sahihi ya Kiswahili ambao pengine wananchi wanaweza wakaelewa. Lakini vile vile tumefanya kazi kubwa sana na waandishi wa habari. Tumekuwa tukikutana nao na tumekuwa tukijadili ile taarifa ya hali ya hewa. Wametusaidia sana kwa kiwango kikubwa kuiboresha. Imekuwa katika lugha ambayo ni rahisi kiasi. Lakini sasa uelewa wa mtu kuielewa ile taarifa pia inategemea na sekta ambayo wewe upo.
Mmewahi kufanya tathmini yoyote ya kwamba taarifa zenu zinafika vilivyo kwa wahusika?
Kuna tathmini imefanyika, na mara nyingi tunapokuwa na nimesema katika maonyesho kama Nane Nane, siku ya hali ya hewa duniani, huwa tunakuwa na madodoso ambayo tunayapeleka, wanayajibu kwamba wanapata zile taarifa. Kwa tathmini ya mpaka 2015 ilikuwa inaonyesha asilimia 75 wanapata zile taarifa.
Ni mazungumzo ya mwenzetu Humphrey Mgonja na meneja msimamizi wa utendaji wa vituo pamoja na huduma za hali ya hewa kwa jamii kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, Bi Helen Msemo.
Yusuf, pamoja na maelezo hayo ya Helen, matumizi ya taarifa za hali ya hewa kwa Tanzania kwa ujumla wake hayaridhishi ukilinganisha na nchi nyingine duniani, kama ambavyo anabainisha hapa mkurugenzi wa kanda ya mashariki kutoka mamlaka ya hali ya hewa Cassian Livangala.
Labda nikubali tu, naamini kwamba kwa Tanzania inawezekana kabisa mwamko wa kufuatilia sio mkubwa sana kulinganisha na nchi zingine, hususan nchi zile ambazo zinapata maafa ya hali ya hewa mara kwa mara. Bado watu hawana mwamko sana. Ukiwaambia kwamba kutakuwa na mvua za muda mfupi, watu wajihadhari, watu wanapuuzia. Wanaposita kama taarifa hawajaelewa vizuri, naomba waje kwa ofisi yetu, tutaendelea kuwapa ufafanuzi na taarifa zingine zaidi.
Mazungumzo haya na hoja zake Cassian zinaungwa mkono hapa na Daudi Chilagane. Yeye ni mtaalamu wa kilimo kutoka chuo cha kilimo SUA huko Morogoro, katika mazungumzo yake na mwenzetu Halima Kasim.
Kwa Tanzania matumizi ya taarifa za hali ya hewa kwa wakulima bado sio sana ukilinganisha na nchi nyingine, lakini kwa kiasi fulani wanajitahidi, wanafuatilia, lakini bado.
Ni kwa nini bado unadhani?
Nafikiri uwasilishaji wa hizi taarifa mara nyingi sana sana unakuta taarifa za hali ya hewa zinawasilishwa kupitia hasa televisheni, ambapo sio wakulima wengi wana access na televisheni.
Wewe ni mtaalam, tunafahamu utakuwa unafahamu tofauti za nchi nyingine na Tanzania. Uwiano wa maeneo yanayotumia taarifa hizi vizuri na sisi, tofauti yetu iko vipi kati yetu na wao?
Kwa kweli kuna tofauti kubwa, kwa sababu kwa wenzetu unakuta anavyo plani shughuli za kufanya, lazima afuatilie kwanza hali ya hewa ikoje. Kama kuna shughuli kwa mfano za kuvuna au hata kupanda, ni lazima afuatilie hali ya hewa kwamba kwa wiki hii hali ya hewa itakuwaje, mvua zitakuwepo au hamna, ndipo aweze kuamua kwamba ni wakati sahihi wa kufanya activity fulani mvua.
Sasa namna gani nzuri unadhani inaweza kumfikishia taarifa huyu mkulima akaweza kutumia taarifa hii za mamlaka ya hali ya hewa?
Sasa hivi kuna njia nyingi ambazo unaweza kumfikishia mkulima taarifa za hali ya hewa, lakini hasa kubwa ambayo ni ya muhimu, ambayo naona ni ya msingi inaweza kuwafikia wakulima wengi ni kupitia simu za mkononi, kwa sababu kungekuwa na utaratibu labda wa kutuma taarifa kupitia simu za mikononi. Kwa mfano kama hizi taarifa ambazo za promotion zinazofanywa na makampuni ya simu, kwa mkulima au kwa mtu yeyote ile, ikiingia message kwenye simu, kabla ya kuifuta, hata kama haina maana kwake, lazima ataisoma. Kwa hiyo endapo taarifa hizi zitakuwa zitawasilishwa kwa njia hiyo, hata kama mkulima ataona haina umuhimu kwake, lakini kuna kitu atakuwa ameshakisoma ambacho kuna taarifa fulani ambayo atakuwa ameipata.
Lakini nyinyi ni wataalamu wa kilimo, kama mmeona hili, mmewahi kuzungumza na mamlaka ya hali ya hewa labda kuwapa ushauri unaosema hapa?
Of course tumeshawahi kuongea na mamlaka ya hali ya hewa kwa ngazi ya wilaya.
Limefanyiwa kazi?
Kwa kiasi fulani limefanyiwa kazi. Kwa mfano ukienda Iringa kule kwa wakulima wakubwa wenye mashamba makubwa, wengi sana wana vituo vyao binafsi, wana setup za instrument za kupimia hali ya hewa ambapo wanapata taarifa. Kwa hiyo wana plan activity zao, lakini pia wengine wanaziwasilisha mamlaka ya hali.
Unadhani hili likifanyika kwa mikoa yote nchini Tanzania labda itakuwa suluhisho kwa matatizo haya tunaona wakulima kutotumia vizuri taarifa hizi za mamlaka ya hali ya hewa?
Kwa kweli itakuwa suluhisho.
Ni Daudi Chilagane kutoka Chuo cha Kilimo SUA Morogoro akizungumza na Halima Kasim. Pamoja na wasiwasi huo, umuhimu wa taarifa za hali ya hewa unajidhihirisha kwa wakulima wanaozifuatilia na kuzitumia vyema kama mimi hapa.
Nimeona umejitamba.
Wanaona mafanikio yake. Upo hapa mfano wa mkulima aliyefanikiwa kimaisha. Pamoja na mambo mengine, mafanikio yake yanabebwa na ufuatiliaji na utumiaji mzuri wa taarifa za hali ya hewa. Tupate taarifa mwandishi wetu Gabriel Mbwile kutoka mkoani Songwe.
Nimetembelea kijiji cha Ikomela, kata ya Kilimampimbi, wilayani Mbozi ili kujiridhisha namna ambavyo wakulima wanazitumia taarifa za hali ya hewa katika kilimo. Nikiwa kijijini hapa nalikumbuka lile shairi la kama unazitaka mali utazipata shambani, na hii ni baada ya kushuhudia mafanikio Bwana Kenneth Lwesha, mkulima anayemiliki nyumba tatu, ng'ombe wanne, mbuzi wanne na pikipiki nne ambazo anazitumia kwa ajili ya kujiingizia kipato.
Saizi nimeshajenga nyumba safi, pia nasomesha watoto, pia nina ng'ombe, mifugo mbalimbali kwa kweli.
Ukilinganisha kipindi cha nyuma na sasa, hali ikoje?
Zamani kabla ya kupata hali elimu hii, kipato kilikuwa kidogo mno. Yaani tulikuwa tunapata gunia chache mno, tofauti na saizi kwa hali hii mpaka naweza nikapata kwa hekari moja gunia 18 mpaka 25. Zamani kwa unaweza kupata hata gunia 10 tu.
Katika kujiridhisha ni namna gani wakulima hawa wa kijiji cha Ikomela walivyochukua tahadhari ya ukame, nimemtembelea mkulima Christopher Sinkonde ambaye anasema baada ya kupata taarifa ya uhaba wa mvua aliamua kuanza kulima mazao yanayostahili ukame.
Katika shamba hili nimepanda viazi lishe ambavyo ni viazi vitamu, pia nikapanda karanga, nikapanda maboga kwa kulazimika kuwa na chakula hapo baadaye.
Kuna ugumu wa kuweza kuzipata taarifa hizi?
Hakuna ugumu kwa sababu tuna wataalamu karibu ambao wanatuwezesha na kutueleza hali halisi ilivyo. Mabwana shamba, mabibi shamba wapo karibu sana na sisi katika kijiji hiki.
Baada ya kuwatembelea wakulima hao, nimekutana na afisa ugani wa kijiji cha Ikomela, Brigade Lotin Sadigwa, ambaye anasema kuna umuhimu mkubwa sana kwa wakulima kupewa taarifa sahihi za hali ya hewa.
Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu yeye inampa fursa ya kujitayarisha namna gani ya kupambana sasa na hali ya tahadhari ya msimu husika.
Umefanya nini hadi wakulima wameweza kuzifuata taarifa ulizowapa?
Kwa sisi na sisi tunataka mkulima afanye nini? Afaidike na shughuli maalum ambayo anafanya katika kilimo. Akishafuata hizo taarifa na tahadhari, basi atakuwa na maisha bora na atakuwa na uhakika wa chakula.
Wewe unazipata wapi taarifa hizi?
Hizi taarifa na mimi mara nyingine napata kwenye vyombo vya habari, tunapata kwenye mafunzo rejea kazini, kwa utakuta pia yananiongezea nini ujuzi kufuatana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya kilimo wilaya Mbozi mkoani Songwe, wilaya hii ina uhakika wa chakula kutokana na mazao kustawi vizuri kunakochangiwa na wakulima kuzifuata taarifa za hali ya hewa ambazo zimekuwa zikitolewa na wataalamu pamoja na vyombo vya habari.
Taarifa hii ya Gabriel inatupa mwanga kuwa ufuatiliaji na utumiaji sahihi wa taarifa za hali ya hewa husaidia kuongeza tija katika kilimo na kuleta mafanikio.
Kama hivyo ndivyo, kwa nini kila mkulima asipate mafanikio haya? Nini kinashindikana na mamlaka inawajibikaje?
Sasa hoja hizo na nyingine zinajibiwa hapa na meneja msimamizi wa utendaji wa vituo pamoja na huduma za hali ya hewa kwa jamii, Bi Helen Msemo anarejea tena hapa. Huyu ni kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania ambaye amezungumza na mwenzetu Humphrey Mgonja.
Kwanza kabisa, mamlaka ya hali ya hewa inafanya kazi na wadau kutoka sekta mbalimbali za serikali, ambapo mfano tunapotoa taarifa za msimu wa mvua tunakutana na wadau kutoka sekta mbalimbali, ambao hawa wadau kazi yao kubwa, jukumu lao kubwa ni kuangalia ile taarifa inayotarajiwa, ule utabiri unaotarajiwa wa msimu. Hiyo taarifa itaathiri vipi athari za sekta katika taarifa ile. Sasa tunaposema sekta ziko nyingi, ni pana. Kuna watu wa mipango miji, kuna watu wa maafa wanachukua ile taarifa kwa ajili ya kutumia katika taasisi yao, kuna kilimo.
Labda njia hizi mnazozitumia, mkulima anaweza vipi kuzifikia?
Mfano kwa wakulima, sisi tunatarajia kwanza, mamlaka ya hali ya hewa ina mtaalamu ambaye yuko Wizara ya Kilimo, ambaye moja ya jukumu lake ni kuhakikisha kwamba zile taarifa zinapopelekwa pale Wizara ya Kilimo wanashirikiana na wale wataalamu wengine kuziweka katika lugha au mfumo ambao utamsaidia mkulima katika ngazi ya chini. Wakuu wa vituo vile huwa wanatuma zile taarifa kwa maafisa ugani na maafisa kilimo wa wilaya zile husika.
Inatosha kufikia watu?
Jukumu la kusambaza taarifa za hali ya hewa ni la kila siku. Hali ya hewa inamwathiri mwananchi kila siku. Tunatamani asilimia yote ya Watanzania waweze kupata hizi taarifa za hali ya hewa, na pengine sasa tunavyozungumza na ninyi BBC hapa, tunaamini kwamba itajenga mwamko na hamasa kwa wananchi ili waweze kupata hizi taarifa za hali ya hewa na kuzitumia.
Unadhani kwa nini mnaweza mkasema hivi na ikatokea vinginevyo?
Kutokea kwa hali ya hewa katika eneo husika kunategemea na vitu vingi sana. Mfano, sasa hivi mvua inaweza ikawa inanyesha hapa Ubungo lakini hainyeshi maeneo ya Posta. Hii inategemea na vitu mbalimbali ikiwemo aina ya mawingu yaliyoko katika eneo lile yanayosababisha mvua kunyesha. Inaweza ikawa ni hali ya upepo katika anga la juu ambao unaratibu mwenendo wa mawingu na vichocheo vingine ambavyo viko katika hali ya anga ambavyo vinasaidia lile wingu kukua na kuweza kukua na kukomaa na kuanza kusababisha mvua kunyesha.
Tahadhari gani anapaswa mtu kuchukua baada ya nyie kutoa taarifa zenu hizo?
Mfano kama ni mvua kubwa, basi kwa mwananchi tuseme pale nyumbani, angalia mazingira yako. Kama una sehemu ambayo unajua hapa mvua ikinyesha maji huwa yananisumbua. Lakini kama ni mtu ambaye labda tuseme unavuna maji ya mvua, unaweza ukatumia ile kama tarajia mvua kubwa, ukatengeneza kisima chako vizuri, ukanufaika na ile hali ya mvua kubwa labda.
Na kwa maelezo hayo, msikilizaji, tunakamilisha makala ya Haba na Haba kwa leo iliyojikita kuangalia taarifa za hali ya hewa.
Tumehitimisha makala ya leo ya Haba na Haba, msikilizaji. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Marigold Richard. Mimi ni Yusuf Mazimu, mpaka wakati mwingine tena, asante kwa kuwa nasi.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza.